Karibu sana mtazamaji wa A4 TV, hii hapa ni A4 Reports na anayekusogezea ripoti hizi kama ilivyo kawaida ni mimi A4 Sure. Leo kati ya ripoti ambayo imemake headline ni ripoti ambayo inamhusu H Baba. Kama inavyofahamika kuwa H Baba yupo karibu sana na Harmonize, lakini pia yupo karibu na Konde Gang hadi watu kumtazama kama msemaji wa Konde Gang. Lakini mambo yamekuwa tofauti bana baada ya H Baba kuamua kumtetea Diamond Platnumz, na hii inafuatiwa baada ya Diamond Platnumz kusema ya kuwa yupo tayari kuzisaidia kaya 500 kuzilipia kodi kwa miezi mitatu mitatu bana. Mzazi mwenzake ambaye anafahamika kama Zari the Boss Lady aliamua kwenda kwenye Insta story yake na kumclash Diamond Platnumz, na baada ya H Baba kuona hili aliamua kumtetea Diamond Platnumz. Huyu hapa H Baba anafunguka, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na comments, mambo yote yakaenda poa zaidi. Take your time kumsikiliza H Baba.
H Baba. Eh bana, nataka niwaambie kitu kimoja. Nimeona hapa sijui Zari analalamika, sijui Diamond hatumi, sijui matumizi, sijui nini. Si kweli. Wanawake punguzeni viburi mnapokuwa na wanaume ambao mmezaa nao. Kiburi hakisaidii kitu. Hasa unakumbuka leo? Kwa nini ukumbuke leo? Mnajua nyinyi mkipataga vihela vidogo vidogo vile mnajisahau kabisa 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 kabisa. Unaona mwanaume si lolote, si chochote, si kitu. Muache. Kama kaamue kugawa hizo pesa kulipia watu kodi watu 500, mwacheni yeye ndo kaamua, lakini swala la watoto liwekeni pembeni kabisa. Ili mimi namtetea kwa hili, ninamtetea, hana makosa. Mna viburi sana, mkipata vihela kidogo tu mnajisahau sana, mnamuona mwanaume si lolote si chochote. Sasa kula jeuri yako. Na wewe Nasibu, ngoja nikwambie kitu kimoja, sawa? Usitume chochote